Kutoka sura ya 7.
Mwenyezi Mungu akamwambia Mose,
Tazama, mimi nakufanya kuwa kama Mungu kwa Farao, naye ndugu yako Aroni atakuwa nabii wako. Utamwambia ndugu yako Aroni mambo yote nitakayokujulisha, naye Aroni nduguyo atamwambia Farao awaache Waisraeli watoke nchini mwake. Lakini nitaufanya moyo wa Farao kuwa mgumu, na hata kama nitazidisha miujiza na maajabu yangu katika nchi ya Misri, Farao hatakusikiliza. Na hapo nitaunyosha mkono wangu wenye nguvu na kuiadhibu vikali nchi ya Misri na kuwatoa watu wangu, makabila ya Israeli, kutoka Misri. Nitafanya hivyo kwa matendo makuu ya hukumu dhidi ya Misri. Wakati nitakapounyosha mkono wangu dhidi ya nchi ya Misri na kuwatoa Waisraeli miongoni mwao, ndipo Wamisri watakapotambua kwamba mimi ndimi Mwenyezi Mungu.
Basi Mose na Aroni wakafanya hivyo. Naam, walifanya kama Mwenyezi Mungu alivyowaamuru. Mose alikuwa na umri wa miaka 80 na Aroni alikuwa na umri wa miaka 83 wakati huo walipoongea na Farao. Mwenyezi Mungu alimwambia Mose na Aroni,
Farao atakapowaambieni mthibitishe jambo hilo kwa kutenda miujiza, wewe utamwambia Aroni aichukue fimbo yake, aitupe mbele ya Farao, nayo itakuwa nyoka.
Basi Mose na Aroni wakamwendea Farao na kufanya kama walivyoamriwa na Mwenyezi Mungu.
Magic. They threw down their staffs, which also became serpents.
Aroni aliitupa fimbo yake chini mbele ya Farao na maofisa wake, nayo ikawa nyoka.
But then Aaron's staff swallowed up their staffs. Pharaoh's heart, however, remained hard. He still refused to listen, just as the Lord had predicted.
Lakini Farao akawaita wenye hekima wake na wachawi.
Then the Lord said to Moses, Pharaoh's heart is stubborn, and he still refuses to let the people go.
Hao wachawi wa Misri wakafanya vivyo hivyo kwa uchawi wao.
So go to Pharaoh in the morning as he goes down to the river.
Kila mmoja akaitupa fimbo yake chini, ikawa nyoka.
Stand on the bank of the Nile and meet him there.
Lakini fimbo ya Aroni ikazimeza fimbo zao.
Be sure to take along the staff that turned into a snake. Then announce to him, The Lord, the God of the Hebrews, has sent me to tell you, let my people go, so they can worship me in the wilderness.
Hata hivyo, moyo wa Farao bado ulibaki kuwa mgumu, wala hakuwasikiliza. Ikawa kama alivyosema Mwenyezi Mungu.
Until now, you have refused to listen to him.
Kisha Mwenyezi Mungu akamwambia Mose,
So this is what the Lord says, I will show you that I am the Lord.
Moyo wa Farao umekuwa mgumu,
Look, I will strike the water of the Nile with this staff in my hand, and the river will turn to blood.
anakataa kuwaacha Waisraeli waondoke. Basi nenda ukakutane naye kesho asubuhi, wakati anapokwenda mtoni Nili.
The fish in it will die, and the river will stink. The Egyptians will not be able to drink any water from the Nile. Then the Lord said to Moses, Tell Aaron, take your staff and raise your hand over the waters of Egypt, all its rivers, canals, ponds, and all the reservoirs.
Mngoje kando ya mto. Chukua mkononi mwako ile fimbo iliyogeuka kuwa nyoka, kisha mwambie hivi: Mwenyezi Mungu, Mungu wa Waebrania, amenituma kwako, naye asema hivi: waache watu wangu waende zao ili wanitumikie jangwani.
Turn all the water to blood. Everywhere in Egypt the water will turn to blood, even the water stored in wooden bowls and stone pots. So Moses and Aaron did just as the Lord commanded them. As Pharaoh and all of his officials watched, Aaron raised his staff and struck the water of the Nile.
Lakini mpaka sasa wewe hupendi kutii.
Suddenly the whole river turned to blood.
Basi Mwenyezi Mungu asema kwamba sasa utamtambua yeye ni nani.
The fish in the river died, and the water became so foul that the Egyptians couldn't drink it. There was blood everywhere throughout the land of Egypt.
Nitayapiga maji ya mto Nili kwa fimbo hii, na maji yote yatageuka kuwa damu.
But again the magicians of Egypt used their magic, and they too turned water into blood. So Pharaoh's heart remained hard.
Samaki waliomo mtoni Nili watakufa, mto wote utanuka vibaya, na Wamisri watachukia kabisa kunywa maji yake.
He refused to listen to Moses and Aaron, just as the Lord had predicted. Pharaoh returned to his palace and put the whole thing out of his mind. Then all the Egyptians dug along the riverbank to find drinking water, for they couldn't drink the water from the
Mwenyezi Mungu akamwambia Mose,
Mwambie Aroni achukue fimbo yake na kuinyosha juu ya maji ya Misri, juu ya mito yote, mifereji, madimbwi na mabwawa yao yote, nayo yatakuwa damu.
Nile. 7 days passed from the time the Lord struck the Nile.
Kutakuwa na damu nchini kote, na hata katika vyombo vyote vya mbao na vya mawe.
Mose na Aroni wakafanya kama Mwenyezi Mungu alivyowaamuru. Aroni aliinua fimbo yake juu mbele ya Farao na maofisa wake, akayapiga maji ya mto Nili, na maji yote mtoni yakageuka kuwa damu. Samaki wakafa, mto ukanuka vibaya sana, hata Wamisri wasiweze kunywa maji yake. Nchi nzima ikajaa damu. Lakini wachawi wa Misri kwa kutumia uchawi wao wakafanya vivyo hivyo. Kwa hiyo moyo wa Farao ukabaki kuwa mgumu, naye hakuwasikiliza Mose na Aroni. Ikawa kama Mwenyezi Mungu alivyokuwa amesema. Basi Farao akarudi nyumbani kwake, na hata haya yaliyotokea hakuyajali. Wamisri wote wakachimba chimba kando kando ya mto Nili ili wapate maji ya kunywa, kwani hawakuweza kunywa maji ya mto huo. Pigo hilo la mto Nili lilidumu siku 7.